Yaani hata kama ukisema duniani tunapita, sio kwa kifo cha Majeshi.
Ndio. Ni cha maajabu.
Yaani hii kifo lazima kuna mkono wa mtu umehusika. Yaani mimi kuna maneno mengi sana kwenye mtaa mimi nasikia.
Yapi?
Mbona Mama Hasani na shoga yake hawajaonekana katika msibani?
Ah, Mama Hasani. Na mimi sijamuona. Sasa hapo napata majibu.
Hiki kifo cha Majeshi sio
Kumbe ndo maana, kwa sababu kwa kifo hichi kilivyotokea tokea na ninavyopata hii taarifa, naamini kabisa hilo, naamini hajafa bure bwana Majeshi.
na taarifa zake nazo. Nasikia Mama Hasani mchawi.
Chawi Mama Hasani, ndo maana hajafika.
Mchawi. Mama Hasani. Yaani kufanya kitu kama kile ndugu yangu, hivi kweli ndugu yangu? Hata kama tukisema dunia tunapita, lakini tuliache kama lilivyo.
Kazi yake mchana kulala na usiku anapaa, ukimchokoza kidogo nazua balaa. Hiyo ndoto ya siri imemshika, ndoto ya siri tena inampa shida. Hiyo ndoto ya siri inamsumbua, ndoto ya siri anashindwa kulala. Hiyo ndoto ya siri jamani, anaumbuka, ndoto ya siri.
Shogangu majiu msiba Majeshi kwanza nauelewa.
Umekucha.
Majeshi hajafa kwa mipango ya Mungu.
Walda shoga yangu ushaanza. Haya, jafa mipango ya Mungu, kafa mipango ya nani?
Hivi kwani ule hujui kabisa kama yule ametoa kikoa shogangu? Tena amemloga hivyo.
Walda tena wewe kuna jambo na kupita pa mtaani. Haya, ushajua Majeshi katolewa kafara, sijui katolewa kikoa, sijui kalogwa. Haya mama, ulikuwepo? Nikwambie kitu. Awe amekufa mipango ya Mungu, mipango ya shetani mimi sitaki. Unaujua umtafika. Unapochokonoa mambo ya watu hawakuachi sawa.
Mama Joshua. Mama Joshua. Nataka kujua mpangaji mwenye chumba cha kule mwisho yuko wapi?
Yule amehama.
Amehama?
Ndio.
Ameondoka kwa idhini ya nani?
Hapo sijui.
Hivi humu ndani mnajipangia pangia tu, si ndio?
Hapana mwenye nyumba, sio hivyo.
Ulivyopangishwa hii nyumba, masharti ya humu uligewa hujagewa?
Tuliambiwa.
Uliambiwa?
Ndio.
Sasa mwenzio ulimwambia hujamwambia?
Nilimwambia.
Ulimwambia?
Ndio, nilimwambia.
Alafu na taarifa ninazo. Inaonekana mna maneno sana ya chini chini ili kuniharibia mimi mipango yangu. Hicho kitu hakiwezekani.
Sasa naona mama ushaanza kuyafukunyua. Mdogo mdogo nakuona. Na Yesu unaujua vizuri.
Shoga yangu mimi nakwambia unaona mimi hapa sifai, si ndio? Wewe unaogopa kufa. Huyo Majeshi tu na upule wake wote, lakini amemtoa kikoa shoga.
Mama, we kama kweli limekuuma, linakukereketa, wafuate mama fulani, we ndo umemnini Majeshi, afu uone cha moto chake itakachokukuta. Hapo kweli nitakuona limekuchoma.
Kwani ushangaa hata Masani mwenyewe kwenye msiba hajahudhuria?
Ai, mimi nusu ndugu wangu. Mimi hapa nikamwandalia mwanangu jipo visambusa vyake kwa Masumani. Ale nimemaliza.
We haya bwana, mimi nakwambia.
Si mnaendeleza hizi tabia zenu? Nadhani unanifahamu. Nadhani unanifanyaje?
Nafahamu.
Unanifahamu.
Ndio nafahamu.
Unanifahamu vizuri?
Ndio.
Sasa endeleeni na tabia zenu. Alafu nitawaonesheni. Humu ndani hamtohama, mtakaa miaka na miaka na hamna mtu yote atakayepata mafanikio. Nyinyi mnajikuta majeuri. Eh?
Hapana, sio hivyo mwenye nyumba.
Sasa nisikilize. Na maongezi na wewe badala ya hili. Sijui umenielewa?
Eh, nimekuelewa.
Mtaani kumekucha, uchawi umekithiri, baba mwenye nyumba misukule kwake diri, hizo ndoto za siri.
Huyo mwenye nyumba huyo atakuja kuniua kwa presha mimi.
Maneno.
Vipi bwana, basi asubuhi kama hivyo?
Ah, toka nje bwana, sio kweli.
Watu tunapata raha zetu, kunyima raha zetu.
Njoo kwanza, njoo, njoo, njoo kwanza.
Ah.
Maneno nazingua maneno. Kwa hujatokea msibani.
Hiyo ndo salamu. Hiyo ndo salamu.
Sio salamu. Yaani kitu cha msingi kabisa, hujatokea msibani, msiba wa Majeshi hujatokea. Unaona shida gani?
Shida gani nini?
Yaani kwenye msiba wa rafiki yako kabisa, rafiki yetu Majeshi, wewe haujatokea. Haujaja kabisa msibani. Wewe unafikiri watu hapa watakufikiriaje wewe haujaja msibani? Au
Wewe kwa unataka nione vipi?
sio wanione vipi? Yaani ule ni msiba, sawa? Hakuna asiyejua. Njoo hudhuria msibani, isitoshe ni rafiki yetu. Wewe shida iko wapi?
Kwani mwanangu, mimi misiba mingapi? Misiba mingapi nimehudhuria? Misiba mingapi mimi nakuja na nakaa, nalia, nalala, kila kitu mpaka tunazika tunamaliza. Kwa sababu
Kwa nini haujatokea? Unajua kabisa yule hakuna asiyejua kama yule rafiki yako. Hakuna asiyejua yule mtoto wa karibu.
kwa nini wewe hujiulizi msiba huu mimi sijahudhuria? Hata unyayo wangu haujafika pale.
Ah, ndo useme sasa mimi ndio niko hapa. Shida nini? Maneno.
Ah! Mimi sijaja kwa sababu unajua mimi ningeenda pale ningeharibu kila kitu. Nyinyi si mnaniita mimi mbea, mimi mnafiki. Hivyo mimi mnafiki, mbea, mharibiji wa kila kitu, mimi ninaweza nikaja kwenye misiba yenu. Ndio maana mimi sijataka kuja, nikaona bora nijiepushe, nitulie zangu tu nyumbani kimya.
Yaani hata sikuelewi unazungumzia kitu gani bwana.
Utanielewa.
Yaani jambo la kuja na kuondoka tu ndo inakuwa shida. Kuhudhuria tu pale kuleta mwili tu pale tukuone.
Tatizo ningekuja pale vitu ambavyo ningeviongea mimi ningeonekana mnafiki, mbea, na kila siku mnanitoa akili kwamba mimi sina akili, naongea vitu vibaya, na mimi kama unavyoelewa hichi kitongoji jinsi wanavyoishi.
Sikia, wewe basi ungekuja unyamaze usiongee chochote. Maneno yako si yanaharibu. Ungekuja unyamaze tu ulete tu mwili basi tukuone pale maneno amekuja basi. Shida iko wapi?
Yaani sasa ni bora ama ni mara 10 nilivyokuwa sijaja. Kwa sababu ningekuja ndo ningeharibu kabisa. Mimi mwenzako koo langu ama ili friji langu aligandishi. Exhaust zake zimetoboka toboka. Yaani pale ningeharibu, tena ingekuwa tatizo kubwa mno.
Yaani nini ambacho ungekuja kuharibu kikiongea kwenye msiba wa Majeshi kwamba ungeharibu nini?
Hivi unavyoona yule pale amefariki. Yule unavyomuona yule amekufa.
Amelala yule.
Eh?
Amelala huyo.
Watu wamemweka kikoa tu. Na ndio maana mimi nilikuwa sitaki kuja kwa sababu ningekuja mimi ningetoa taarifa zote. Alafu ndugu yangu hizo shobo shobo zenu mtakuja kufa, atakufa mmoja mmoja kwa sababu siwaelewi mambo yenu mnayoenda nayo. Kwa sababu mimi mwenzako Mama Hasani ashanizuru. Huyo Mama Ibra ndo siongee. Nyinyi shaueni, shaueni. Mwenzako yule pale Mfipa ameenda kule kwa Mama Ibra kwenda kuongea naye, yani kuna kitu tu ametuma akaongea naye, amesahau. Mpaka leo akumbuke. Sasa unafikiri nyinyi ndio mtaweza? Nyinyi bwana nini?
Hayo sikuelewi kabisa. Si ndio unachizika, si ndio unapata uwazimu.
Mimi najua wewe jambo la maana hauna. Saizi asubuhi. Usije ukanifunga riziki bure. Mimi nataka kwenda kufanya mambo yangu ili mradi michakato yangu iende sawa. Si unajua? Kwanza jana yenyewe nimelala nimechoka, sijui nimelimishwa na bora hata nilipokuwa sijaenda kule. Kwa sababu ningeenda matatizo makubwa yangenikuta. Huo ndio kweli mzee. Sina cha kuongea kingine chochote.
Mimi nikuja kukuona tu kujua kwani uje msibani afu nani. Unaongea vitu hata sielewi kabisa yani.
Ah, wewe unaonekana na wewe mwenyewe umetumwa tu.
Sio nimetumwa.
E bwana brother,
Ndio.
mimi kuna kitu kinanichanganya sana bwana sasa hivi.
Kitu gani?
Kitu chenyewe bwana, na rafiki zangu pamoja na ndugu zangu hasa hasa bwana Mfipa na bwana Maneno. Wale mabwana ndo nimeshikamana nao sana toka kipindi cha nyuma sana, ndo rafiki zangu wakubwa wakubwa mno.
Ndio.
Lakini hadi sasa hivi ninavyokuambia, tukikutana barabarani hata kusalimiana ndugu zangu wale, salamu yangu hawaitaki kabisa.
Huyu bwana Mfipa na Maneno.
Wote hao ndugu.
Tatizo nini?
Bwana, wanachodai wanachosema kwamba mama yangu mimi ni mchawi.
Wanadai.
Ndio.
Wewe una uhakika na mamako kuwa ni mchawi?
Ah, ndivyo wanavyodai, kwa sababu hata huyo Maneno juzi kati nilipita mtaa kati hapo nikawakuta wamekaa chini wanazungumza, bwana mamake Hasani mchawi, mamake Hasani sio kafanya hivi, mamake fulani kafanya hivi. Umeona kaka? Kwa hiyo ina maana sababu yote hiyo, mambo yote yanayoendelea baina yao na mimi ni kwa sababu ya mama yangu mimi. Mama yangu bwana mimi wanavyodai ni mchawi.
Ndio kinachofanya hadi wao hawezi kuelewana hata na mimi wala kusalimiana nao, yani hawataki kabisa mazoea na mimi ndugu yangu. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitaishi na nani? Kwa sababu hao wote wananichukia ndio hao naishi nao hapa mtaani. Na ndio rafiki zangu wa muda mrefu ndugu yangu.
Hasani, pole sana juu ya hayo yote ambayo umeniambia. Na najua mpaka umenifuata na kuniambia mimi ni mtu wa karibu sana, kama tunavyofahamiana vizuri kabisa.
Sasa
Kuhusiana na hayo yote ulionieleza, mimi nitakutana nao wote, nitazungumza nao. Natumaini mtazungumza kama zamani na kila kitu kitaenda kama zamani, kwa sababu wewe lengo lako si nikusuluhishie.
ndio
Basi mimi nitakusuluhishia na mtarudi kama zamani.
bwana, kweli bwana.
Mimi ninachoshukuru wewe umesema ukweli.
Basi nitashukuru sana kaka ukirudisha tena yale mahusiano yetu ya zamani na sasa hivi.
Ndio. Basi hilo sijali.
Tushikamane.
Hilo Hasani mimi nitazungumza nao. Kila kitu kitaenda vizuri na natumaini tutasalimiana kama zamani.
Nitashukuru sana kaka.
Kwa hiyo hayo yote ndugu yangu yatakwisha na uwe na amani.
Basi nitashukuru sana.
Zaidi nitazungumza nao wale marafiki.
Mama Hasani, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi kwema?
Kwema. Mbona cheka cheka?
Amna, leo jioni nimepata tenda pale saidi ya fundi ndo naenda pale.
Sasa mbona kichekesha vipi? Kuna kitu umekiona chochote hapa?
Kitu gani Mama Hasani bwana?
Kama kuna kitu umekiona hapa, katangaze. Usina mdomo, katangaze.
Ah, Mama Hasani, mimi na wewe tena. Kitu na box, mimi nakukubali sasa hivi Mama Hasani. Mungu akipenda mama.